Waiteni hapa kwa jambo moja ambalo kwa kweli limetokea katika mkoa wetu wa Tabora kwa kuondokewa na kiongozi wetu Mzee Hassan Mohamed Wakasuvi, mwenyekiti wa CCM wa mkoa na mjumbe wa kamati kuu, ambayo mauti alimpata jana tarehe 22 mwezi huu wa pili 2024 hospitali ya Kitete. Nichukue nafasi hii kuuhabarisha umma, lakini kabla hatujauhabarisha umma tuwape sana pole nyingi wanachama na viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya mashina, ngazi ya matawi, ngazi ya kata na kamati ya siasa ya mkoa. Kama alivyosema, kwa niaba yao niko hapa ili kutoa taarifa sasa ya ratiba nzima ya maziko ya kiongozi wetu. Lakini kabla ya kutoa taarifa hiyo, nichukue nafasi ya kipekee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa chama chetu, lakini na Amiri Jeshi Mkuu. Mara tu aliposikia tumetatizika, yeye binafsi kutoka ofisini kwake aliwatuma wasaidizi wake toka jana, na kwa kweli tupo nao hadi leo. Tunamshukuru sana sisi kama mkoa kwa niaba ya kamati ya siasa kwa jinsi ambavyo alivyosikia tumetatizika akatukimbilia. Tunamshukuru kwa yote ambayo amefanya kwa kuhakikisha kwamba kiongozi wetu anazikwa kwa heshima zote za chama. Ratiba ya leo jioni, mwili utatoka katika hospitali ya Kitete kuelekea kule nyumbani Mabama. Mwili utalala pale nyumbani. Waombolezaji wataendelea kuomboleza. Tarehe 24 asubuhi ratiba itaanza rasmi saa 12 kwa waombolezaji wote kuendelea na shughuli za kuweka mambo sawa, lakini wageni wote waalikwa wataendelea kuingia katika eneo lile la msiba kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 2 kamili asubuhi. Kuanzia saa 3 mpaka saa 3:30 kutakuwa na salamu mbalimbali, salamu mbalimbali za viongozi kutoka mikoa mbalimbali, ambao kimsingi salamu hizo za mikoa mbalimbali zitatolewa na mwenyekiti wa wenyeviti wa mikoa kwa niaba ya mikoa yote. Tungetoa nafasi kwa kila mkoa. Habari tulio nao sasa ni kwamba mikoa yote 32 itakuja kutuma wawakilishi, lakini kutokana na jinsi ya muda na hasa ukizingatia sisi Waislamu tumepanga tuzike kabla ya adhuhuri. Kwa hiyo ratiba yetu rasmi ya kutoa salamu itaanza saa 3 mpaka saa 3:30 mpaka itakapofikia muda wa saa 5 tutakuwa tumeshamaliza shughuli zote za msiba. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itawakilishwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, na katibu mkuu wa chama chetu ndiye atakayekuja Dr. Emmanuel John Nchimbi kushiriki maziko hayo.
Tulikuwa tunamhitaji, bado tunamhitaji sana. Kwa kweli nimeguswa kiasi kikubwa sana na huu msiba. Imani yangu nilikuwa najua mzee wetu tuko naye na tukajua kwamba kwenye chaguzi zetu hizi tutavuka salama, lakini kwa sababu mapenzi ya Mungu hakuna ambaye anaweza kuyazuia. Basi tunaendelea na majonzi na tunamwombea marehemu wetu, Mwenyezi Mungu ampokee kwa amani.
Marehemu Hassan Wakasuvi kwa mshtuko mkubwa, kwani msiba ulikuwa ni wa ghafla mno, na marehemu tulikuwa naye, tulikuwa na ugeni, Hatukutegemea kama kitu kama hicho kingekuwepo, kingetokea. Lakini kimsingi mzee yule tutamkumbuka kwa mambo mengi, na hasa kwa hekima na busara zake. Alikuwa ni kimbilio la kila mmoja, na hasa wanatabora, hususan sisi kama vijana. Alitushauri mambo mengi, alituasa mambo mengi, na mahali popote kijana alipokuwa akikengeuka, mara nyingi tulikuwa tukienda kupata ushauri. Lakini Mheshimiwa Wakasuvi yeye pia alikuwa ni kiongozi ameanzia umoja wa vijana. Alikuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wilaya ya Uyui, lakini pia amekuwa mwenyekiti wetu wa chama. Kwa hiyo amepita ngazi zote za uongozi kuanzia jumuiya ya vijana. Kwa hiyo alikuwa ni mtu anayewapenda sana vijana, alikuwa ni mtu anayethamini sana jumuiya ya vijana. Kwa hiyo sisi kama umoja wa vijana kwa kweli tumesikitika sana na tumeumia sana na tumepata pengo kubwa. Kilichobaki kwa sababu ni mipango ya Mungu, tutaendelea kumwombea mzee wetu aendelee kupumzika kwa amani.
Ewe mfanyabiashara, karibu Global Publishers tukutengenezee tangazo lako la biashara kwa bei poa kabisa. Tunatengeneza matangazo ya aina zote kama vile matangazo ya audio, video, graphics design na mengineo. Wahi sasa ili wa kwanza kujipatia tangazo lako lenye ubora mkubwa. Kwa mawasiliano zaidi, tupigie simu kupitia namba zifuatazo: 0659 19 00 90 au 0689 51 81 84. Dunia ya sasa, biashara ni matangazo. Karibu Global Publishers ujipatie tangazo lako.